Ni takribani siku kadha wa kadha baada ya kutokea kifo cha mshtakiwa anayefahamika kwa jina la Charles John Uwenya. Charles John Uwenya alifariki dunia tarehe 3 mwezi wa 12 2022 majira ya saa 2:30 asubuhi. Marehemu huyo alikamatwa na kuvunja grosari usiku na kuiba. Marehemu huyo alifikishwa mahakamani na kupewa kesi namba 3840 mkwaju 2022. Mshtakiwa huyo alikamatwa na vielelezo kama vile redio, sabufa moja na beti ya laptop vilitambuliwa na mlalamikaji. Marehemu huyo alizikwa tarehe 7 mwezi wa 12 2022 katika maeneo ya Msaranga nyumbani kwake. Baada ya kutokea kifo hicho, zilitokea taharuki na maneno ya hapa na pale. Ndugu hawakujua nini tatizo ama nini chanzo cha umauti huo. Baadhi ya ndugu, jamaa na majirani walikuwa wanasema ya kwao, na hapa tumekutana na familia. Tusikilize wao wana yapi ya kutueleza.
Habari yako dada?
Salama.
Poleni kwa msiba.
Asante.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Jacqueline Charles Uwenya.
Wewe huyu marehemu ni nani yako?
Babangu mzazi.
Na taarifa za baba yako kuwa amefariki ulizipata wewe ukiwa upo wapi?
Nikiwa Nairobi, Kenya.
Na baada ya kupata taarifa hizo uliambiwa labda tatizo ama chanzo nini kilichomuua babako?
Nakuwaga na tatizo la kushuka kwa sukari, lakini iliposhuka hakupata ile huduma kwa wakati, ndio ikamsababishia mauti.
Na hapa nimepata wasaa wa kukutana na mke wa marehemu. Habari yako mama?
Salama.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anna Jackson Ngowi.
Pole kwa msiba.
Asante.
Mama, tumesikia taarifa hizi hapa kwamba ndugu yetu mauti ulimkuta akiwa yupo maeneo ya polisi au akiwa mikononi mwa polisi.
Ndiyo.
Je, wewe unathibitishaje hili tukio au wewe una taarifa gani baada ya kufanya upelelezi wenu?
Sisi tulifanya upelelezi wetu na tuligundua ile mume wangu mimi alikuwa na tatizo la sukari ya kushuka. Na alipokuwa amekamatwa kweli na polisi, ile hali ilimjia ya ile sukari kushuka. Na sukari ilipomshika kushuka, polisi walijitahidi kumpeleka hospitalini, hatimaye mauti ukamkuta.
Kwa hiyo nasadikika kuwa huyu marehemu hakufia mikononi mwa vyombo vya sheria.
Hakufia kwenye mikononi kwenye vyombo vya sheria, yani walifanya jitihada za kumpeleka hospitalini, mwishoni mauti ulimkuta na tukapewa taarifa kwamba mtu wenu yule aliyekuwa amekamatwa tulijitahidi kumpeleka hospitalini. Kwanza alianza kituo cha Majengo, wakasema Majengo alipofika pale hali yake ilikuwa si nzuri, wakampeleka Mawenzi na matokeo yake amefariki dunia.
Na nini rai yako ama nini maoni yako ya yale ambayo yamezushwa kwamba ndugu yetu alifariki mikononi mwa vyombo vya sheria?
Kwa kweli mimi naona tu pale watu walizusha kutokana na mtu alikamatwa kwenda polisi na unajua kwamba polisi wanapiga watu, ndio maana alichukuliwa kwa sababu na yeye ilikuwa ni ghafla, lakini kwa kupigwa na polisi hakupigwa. Kwamba yale yalikuwa ni mambo ya uzushi. Kwa kweli mtu yule hakupigwa.
Na hayo ndiyo yaliyosemwa na ndugu wa karibu sana na marehemu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Gaspar Mwachali, Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.